Bata na kunywa supu. Leo na bahati, nataka nikigeuze kuwa bata niye supu, ila nyama yako ni changa. Nakusubiri ukue, nakusubiri ukue.
Mbona kuja mbio?
Mama, Badili kanitokea kimaujiza. Kila nikipita huko ananitokea.
Karudia tena.
Ndio.
Kwani wewe Badili ni mchawi? Ndio. Yeye na babu yake ni mchawi wachawi. Kumbe na huyu yupo hivi. Mungu wangu, mbona mimi sielewi hapa?
Kumbe mtoto anifanya mchawi kwenye mtaa. Sasa leo nataka kukomesha na huo uchawi wako.
Kumbe na wewe upo humo. Sasa ngoja nikuonyeshe.
Kageuza kuwa bata?
Ndio.
Kageuza kuwa bata na nani?
Na Badili.
Sasa sikiliza. Twende nyumbani sasa hivi, twende nyumbani. Fanya haraka. Alafu mimi nitaenda kwa mwenyekiti, sawa?
Ndio.
Haya, twende.
Baba, leo na furaha tena na furaha sana.
Gani tena mjukuu wangu huyo?
Babu, leo kuna surprise ndani. Nzuri. He.
Surprise gani tena mjukuu wangu huyo?
Kuna mtu kajipendekeza, unamgeuza bata.
Ha? Mungu bata?
Ndio.
Safi sana mjukuu wangu. Kwa hiyo lile tembeni nilichuma, tunafanyaje mjukuu wangu?
Ah, babu, ile tupa. Wewe mwendo wa supu. Kama unataka kula ukula mwenyewe.
Ha? Mwendo wa supu mjukuu wangu eh?
Ndio.
Safi sana mjukuu wangu, umeshamtengeneza?
Hapana babu. Ya mwandani. Nilikuwa nakusubiri wewe ufike.
Safi sana mjukuu wangu. Sasa namna hiyo mimi nataka hivyo. Leo taandaa mchele kilo 2 japokuwa tuko wawili. Sawa? Najua kwamba tutakula leo, kesho na kesho kutwa. Safi sana mjukuu wangu. Twende tukamwandae. Sawa mjukuu wangu? Ah, twende. Twende tukamtengeneze babu yangu. Ah.
Haya niambie mamangu.
Mjumbe, mimi nimekuja hapa. Mwanangu amegeuzwa bata. Amegeuzwa bata na mjukuu wa mzee wa babu Badili. Badili mwenyewe ndo kamgeuza bata mwanangu.
Kamgeuza bata?
Ndio, kamgeuza bata.
Mama, hayo maneno ni makali, naweza tuma ni nzito. Je, una uthibitisho na hayo unayoongea mamangu?
Ndio, mwanangu mwenyewe kamuona kwa macho kabisa, yani kamuona live.
Sasa bata yuko wapi?
Yule babu anafuga mabata. Ana mabata mengi pale, kumbe sio mabata, yani sio mabata yale. Ni watu, wale sio mabata, ni watu wale.
Sawa mamangu, mimi nimekuelewa, lakini kwa upande wa serikali, kwa mimi hapa sina cha kukusaidia kwa sababu kama unavyojua serikali haiamini mchawi. Kwa katika swala lako hilo mamangu, mimi siwezi kukusaidia, labda ujaribu upande mwingine.
Mjumbe, mimi nimekuja ili nisaidie.
Sawa, mimi ni mjumbe, lakini kama nilivyokuambia serikali haiamini uchawi, kwa hiyo siwezi kukusaidia chochote. Pole mama.
Sawa, mimi sitakubaliana na hili. Yaani sitakubaliana na hili. Je, kakaangu nitamwambia nini? Nitamwambia nini? Wala siwezi kukubali. Lazima yani nitachukua hatua.
Nashukuru umefika salama mjukuu wangu.
Ndio babu, nilifika nyumbani nikakukosa. Nilijua upo huko shambani.
Ni kweli mjukuu wangu, kama unavyoniona nipo huko shamba. Sawa. Sawa. Sasa mzigo wangu uko wapi?
Babu, mzigo wako uko wapi? Ila huo mzigo una masharti.
Masharti gani mjukuu wangu?
Ameniambia tutoe kafara watu watatu.
Babu, hilo swala dogo sana. Sisi ni watu wakubwa sana. Swala la kafara halina shida, halina wasiwasi aina yoyote.
Sasa kwenda.
Okay. Chumbuiza, chumbuiza. Nimeshaliona tatizo. Kweli binti yako amegeuzwa bata.
Mganga, naomba unisaidie.
Yeah. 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 Alifichiki wewe umeliona alifichiki. Miono miono miono. Kazi ngumu sana kaka. Miono miono miono. Hayo maji inabidi uende ukamwage, maana kwenda mchana wewe watakuona. Alafu sharti utakapofika pale, chochote kitakacho toa nuksi. Haleluya. Okay.